Ya moyo wangu Baba. Haleluya. Leo naleta zaidi ya wimbo kwako wewe Bwana. Wimbo huu ni ibada tupu, uipokee Rabi. Najitoa na vyote nilivyo navyo, pasina kubaki na chochote. Ibada hii iwe sadaka ikupendezayo. Leo.
Haleluya. Tuingie sasa moja kwa moja katika ujumbe ambao Mungu amenipa. Ujumbe iliyopewa siku ya leo unasema roho ya kutambua mwito wetu. Roho ya kutambua mwito wetu, roho ya kutambua vile ulivyoitwa, roho ya kutambua umeitiwa nini, roho ya kutambua wito wako. Amen. Haleluya. Utambue tu vile ulivyoitwa, kwa sababu nyinyi nyote mlio mahali hapa mmeitwa. Kuna hata mmoja ambaye hajaitwa. Wito maana yake njoo na mtu akaja. Kwa hiyo wewe umeitikia ule wito, sasa utambue kile ulichoitiwa na utambue kwamba uliitwa kwa nini, ili upate kusimama katika nafasi yako, kwa sababu usiposimama vyema katika nafasi yako pia itakuwa ni shida pia yeye Mungu kutimiza yale aliyoyasema, kama Jumapili ya jana tulivyozungumza ya kwamba Mungu wetu husimama katika lile agano, na yeye ndiye aliyefanya agano na sisi, na agano hilo bado tunaendelea kulizungumza kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo utambue ule wito na kile kitu Mungu alichokuitia. Haijalishi unapita katika mapito gani, haijalishi unapita katika njia ngumu sana, lakini Mungu kuna alichokuitia, kuna yale aliyokuitia usimame kwayo, kuna yale aliyokuitia, kuna yale aliyokuagiza, kuna yale ambayo aliahidi kwamba atayafanya kwako ikiwa utakuwa mwaminifu kusimama. Kwa hiyo unapoendelea kukaa mbele za Mungu au kuwa katika wokovu, ujue kwamba nini kusudi la mimi kukaa katika wokovu. Usikae tu kwa sababu watu hukaa, lakini uelewe yale ambayo Mungu ameyasema, na unapoyapokea uyapokee kwa ukamilifu mambo haya, kwa sababu kama usipoyasadiki kwa moyo wako wote, pia itakuwa kama ni maneno yapitayo tu. Amen. Yatakuwa kama maneno yapitayo tu. Nakumbuka wakati nilipokuwa nikianza wokovu wangu, Mungu akanisaidia kuamini kwa moyo wangu wote. Sikuwa hata na mambo mengi kama hivi nilivyo sasa, wala sikuwa nimefahamu mambo mengi, lakini kila fundisho nilokuwa nikipewa nalipokea na kulisadiki na kuliamini kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo hata kama kishiriki chochote cha kimungu, na kishiriki kwa moyo wangu wote. Sina mahali ambapo naweza nikafanya uzembe. Ndicho kitu kilichonisaidia hata leo mmeniona nimesimama hapa, kwa sababu kusimama kwangu hapa ni kutimizwa kwa zile ahadi Mungu alizozisema. Amen. Kutimizwa kwa zile ahadi Mungu alizozisema kwa ajili yangu. Ndio maana ya kusimama hapa. Leo nisingekuwa kama nilivyo, kwa sababu hata wale niliokuwa pamoja nao waliokuwa wazembe wako vile vile tulivyokuwa wakati ule, hawako kama mimi. Amen. Kwa hiyo na wewe ukikaa hapa kizembezembe, mtu usiamini kwa moyo wako wote. Mambo ya Mungu yanafanyika kwa moyo wako wote. Haleluya. Yaani jambo la Mungu nalolifanya ni mpaka ulifanye kwa moyo wako wote, ndipo Mungu afanye kazi pamoja na wewe. Mungu hawezi kufanya kazi na watu wanaofanya utani na mizaha hapa. Kwa hiyo unaposadiki unatakiwa usadiki kwa moyo wako wote na uelewe ndivyo Mungu amesema kwa ajili yako. Haleluya. Ukishaelewa mkubwa amesema, wasiwasi wako ni upi? Si kwamba tunasema tu kwa sababu tunasoma Biblia, hapana, ni mkubwa amesema na watoto wake. Haleluya. Aliyoyasema ndio atakayotimia kwa atakaosadiki. Haleluya.
Sadiki watapewa hayo aliyoyasema huyu, lakini wasiosadiki wafanyao mizaha humu wataendelea kuwa hivyo tangu mwaka wa kwanza mpaka wa 20. Alafu hatimaye waambiwe walio na miaka 20 kwenda juu hao ndio watakao kufa kwa sababu hawakuamini. Sasa utakaa hapo mpaka mwaka 20 na usadiki wala uamini. Hutaki kusadiki. Umefundishwa hutaki kusadiki. Umeambiwa hutaki kusadiki. Umeona wengine wakitokea hutaki kusadiki. Sasa nikwambie, kwa hiyo mambo ya kimungu yapokee na uyatendee kazi kwa moyo wako wote. Kwa hiyo uyaamini kwa moyo wako wote. Hiki ndicho kitu kilichonifanya nikawa tofauti. Nikawa tofauti. Hata wale waliokuwa wananijua wakikutana na mimi wanasema kwa kweli wewe Mungu amekusaidia. Sasa kwa nini wanasema mimi Mungu amenisaidia? Wao walikuwa wapi? Na tumeanza imani pamoja. Walikuwa wapi wao? Watu wasiosadiki maneno ya Mungu. Wanasadiki umbea wa wanadamu, wanasadiki maisha ya wanadamu, lakini hawasadiki maneno ya Mungu. Haleluya. Mungu akujalie kusadiki, uyapokee kwa moyo wako wote na uyatendee kazi kwa nguvu zote, kwa akili zote na kwa roho yako yote. Haleluya. Haleluya. Ndipo utaona Mungu akifanya kazi katika maisha yako. Kwa hiyo ahadi za Mungu tunapozisema au mambo Mungu aliyosema juu ya maisha yetu tunapoyasema, tunatazamia kwamba kuna watu watakaoyasadiki. Wanaosadiki hawa ndio ambao Mungu atafanya kazi pamoja nao. Soma katika kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 10. Yeremia 1 mstari wa 4 hadi wa 10.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Haleluya. Basi nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Uko pamoja? Naomba unisikilize kwa makini. Maneno haya haambiwi Yeremia, anaambiwa mtu aliyeokoka leo. Haleluya. Maneno haya unaambiwa wewe na mimi leo, ya kwamba kabla hujatoka tumboni kwa mama yako, yeye Mungu alikujua. Sawa? Tuko pamoja? Kwa hiyo kuokoka si bahati mbaya. Kumbe wito ulikuwepo tangu ulipokuwa katika tumbo la mama yako. Haleluya. Tangu kabla hujatoka, ulipokuwa unatoka, sasa akakutakasa, akakufanya kuwa chombo maalumu. Haleluya. Tuko pamoja? Ulipokuwa ukitoka tumboni mwa mama yako, wewe hujui wala mama yako hajui ya kwamba nini kinaendelea. Amen. Wakati unatoka, Mungu akakutakasa kwa ajili ya kazi yake maalumu aliyokuitia mahali hapa. Tuko pamoja? Kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya kusimama kwako, kwa ajili ya mibaraka ambayo Mungu amekukusudia. Haleluya. Kwa hiyo hutakiwi kukaa mahali hapa na Na hatihati na kuchokachoka, kushindwa kuamini kwamba hata yale ufanyayo ni sahihi. Haya uyafanyi kwa sababu ulipenda, unayafanya kwa sababu ulichaguliwa kabla hujazaliwa. Tuko pamoja? Kabla hujazaliwa, kabla hujatoka tumboni kwa mama yako ulikuwa umechaguliwa. Lakini mashetani ndio alikuwahi tu kukudaa, akakupeleka peleka ili kwamba wapoteze lile lengo Mungu alilokuitia. Lakini Mungu naye kwa sababu alikupenda akakuvuta kwa fadhili zake ili umjie hata kama uliharibikiwa. Tuko pamoja? Lakini kusudi la Mungu ni lile lile, alikuchagua akakufanya uwe nabii wa mataifa. Haleluya! Akakuweka wewe kuwa nabii wa mataifa, akakuweka wewe kuwa mtu maalum hapa duniani hapa. Haleluya! Tuko pamoja? Mimi nakuomba sana, usipojielewa, usipoliamini neno la Mungu, huwezi kubadilika. Huwezi kubadilika. Utaendelea kuwa kama wanywa pombe tu. Utaendelea kuwa kama wanaopita pita humu tu, na hutajielewa kwamba wewe ni mtu maalum. Lakini nikutangazie leo, wewe ni mtu maalum, na kabla hujazaliwa Mungu alikuchagua. Ulichaguliwa mtu maalum. Kwa hiyo unapofanya mambo ya uzembe uzembe, huwa unamchosha sana Mungu. Kuwa nabii wa mataifa si mtu wa kushindana shindana na mashindano yaliyoko huku tu. Haleluya. Umeitwa kama chombo maalum cha Mungu. Ulipokuwa tumboni, Biblia inasema ye Mungu alikujua. Alikujua wewe ni nani. Ndio maana hata walipotaka kukumaliza hawakuweza. Mashetani mara nyingi wataka kukuua, hawakuweza. Kwa sababu hawezi kuua mtu yuko katika mikono ya Mungu. Haleluya. Wachawi wametaka kukuua, hawakuweza. Waganga wametengeneza dawa zao kukumaliza, hawawezi. Kwa sababu upo katika mikono ya Mungu. Haleluya. Kwa nafikiri unaishi kwa bahati bahati, hakuna bahati ya ugali hapa. Ni ugali wangu, hakuna cha ugali wangu. Unaishi kwa sababu Mungu amesema uishi. Haleluya. Amekuchagua wewe, unatakiwa usimame kwenye nafasi yako Bwana. Haleluya. Umechaguliwa, usiangalie babako wala mamako, wewe umechaguliwa. Tuko pamoja? Hata babako hakujua kwamba wewe umechaguliwa. Hata mimi sijui kama hao walichaguliwa wangu. Lakini Mungu anasema umechaguliwa. Haleluya. Hata babangu hakujua mimi nimechaguliwa. Anafanya kushangaa tu, ili toto gani? Mbona halina uchangamfu wa dunia? Naitwa toto. Kumbe nimechaguliwa kuwa nabii wa mataifa. Haleluya. Mimi nakuomba, umechaguliwa kuwa nabii wa mataifa. Najua wengine hawaamini. Ndio utaona wanakaa kanisani. Hawaamini. Mtu anayeamini hupiga hata makofi. Sasa unakaa kanisani kama umekaushwa kwa nini? Sasa umekaushwa hapa. Unafikiri tunaongea mambo ya ugoro hapa? Haya ni mambo halisi Mungu anasema na wewe. Kwamba hata kama unadharauliwa na watu, Mungu amekuheshimu wewe. Haijalishi hawakuelewi, mamako hakuelewi, babako hakuelewi, watu wenu hawakuelewi, lakini wewe umechaguliwa na Mungu. Umechaguliwa wewe. Hawakuelewi ndio, lakini umechaguliwa. Nasema utaenda kila mahali Mungu atakapotaka uende, na utafanya kila kitu Mungu atakachotaka ufanye. Haleluya. Wewe unafikiri labda huwezi kufika ikulu, Mungu akitaka ufike ikulu utafika tu. Utafika tu. Pale Mungu anataka lazima utaenda tu. Lakini tambua wewe kwanza, Mungu amekujua na umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Wengine
Ufiki popote, ufiki popote. Umechanganyikiwa, angalia wenzako wameenda, wewe umebaki. Unasikia hizo nyimbo, usikubali nyimbo hizo. Kataa hizo nyimbo. Sema, kabla sijazaliwa tumboni kwa mamangu, Mungu alinijua. Tembea kama nabii wa mataifa. Hukupewa kazi ya kukaa na walevi hapa. Umepewa kazi maalum. Sasa unajipendekeza pendekeza kwao kwa nini? Na wewe ufanani na hata kama ukienda wanakukataa. Ubarikiwe huko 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 wanakukataa. Wanasema lione limetubaki. Ona mimi wanasema nini? Na Mungu wako ndio anaaibishwa. Ndio maana utapigwa fimbo zisizo mahesabu. Kwa sababu huna adabu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Nabii wa mataifa anajichanganya changanya huyu. Na wewe umeitwa nabii wa mataifa. Yeremia akasema mimi ni mtoto. Akasema tafadhali usiseme wewe ni mtoto, nitakupiga kibao. Kwa sababu wengine wako hapa hawajiamini kabisa kwamba wao ni manabii wa mataifa. Mungu anasema popote atakapotaka kukutuma lazima utakwenda. Akitaka uende ikulu utakwenda. Akitaka uende uwanja wa ndege utakwenda. Akitaka uende ofisi fulani utakwenda. Akitaka popote atakusimamisha tu. Yeye ni Mungu wako. Haleluya. Tena anasema usiogope kwa ajili ya watu, kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe nikuokoe. Haleluya. Acha wasiwasi. Wasiwasi wa chakula. Mambo ya chakula ya mtishi nabii. Nabii anaweza akatabiria. Wewe una manguo yako siambie, ambie msiishe mpaka mambo yatakapojipa. Nabii wa mataifa unafanya mchezo. Unatembea tembea na walevi tu na wapingaji na wazinifu. Unapiga nao mkono. Kwa nini? Kwa nini? Nabii wa mataifa, kwani tumeambiwa tukawatabiria hao? Tumeitwa na Mungu. Haleluya. Tuko pamoja? Hivi unanielewa kitu nasema? Sema nimeitwa na Mungu. Fanya hivi. Fanya hivi, sema nimeitwa na Mungu. Tuko pamoja? Si masuala ya uoga uoga. Mungu anasema usiogope kwa ajili ya watu. Umeitwa na Mungu. Popote utaingia, kwenye familia yoyote utaingia, ofisi yoyote utaingia, shirika lolote utaingia, hata polisi utaingia. Utasema mimi nimeitwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini unatembea mchana kutwa unahuzunika? Unahuzunika nini? Umeitwa. Una maneno kinywani kwako, kwa sababu Bwana alimguza midomo yake akamwambia, nimeliweka neno langu katika kinywa chako. Umewekewa neno la Mungu katika kinywa chako. Kama una pesa una neno la Mungu. Kama una magari una neno la Mungu. Kama una chochote una neno la Mungu ndani ya kinywa chako. Tuko pamoja? Una neno la Mungu liko katika kinywa chako. Wewe unatembea tembea kwa uoga tu kama mzinifu wa zamani. Uzinifu Mungu alishakuondolea, wewe ni nabii wa mataifa. Haleluya. Umeitwa kwa ajili ya mibaraka. Tena anasema nimekuita kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kuvunja, kwa ajili ya kuharibu na kujenga. Haleluya. Umeitwa kwa kazi ngumu. Ubomoe mataifa kweli kweli. Unaogopa siku hizi wachawi. Kwa nini wabomoe? Na tumeambiwa tubomoe. Kwa nini hujui neno la Mungu liko katika kinywa chako? Ukisema nabomoa yanabomoka. Haleluya. Yesu Baba. Hata mkimuuliza yule mzee pale, hajui jinsi ambavyo mwanae amechaguliwa. Hajui hata ukimuuliza. Anasema amina amina. Amina alichaguliwa na Mungu.
Ukaambiwa nimeliweka neno langu katika kinywa chako. Katika mataifa yote hakuna mtu mwenye neno la Mungu, ni wewe. Umepewa. Unatakiwa ukitembea ujisikie mpaka usikie hilo neno la Mungu unaenda. Usikie hilo neno liko ndani yako. Haijalishi watu wana vimagari, haijalishi wana vimanyumba, lakini wewe una neno la Mungu, nabii wa mataifa. Unaweza ukamwambia mtu pona na akapona. Unaweza kumwambia mtu utaishi akaishi. Unaweza ukafesi kitu chochote ukakiambia kisiwepo tena na kisiwepo tena. Haleluya! Kwa sababu mamlaka za kubomoa tumepewa, za kuvunja tumepewa, za kuharibu tumepewa, za kujenga tunazo, za kung'oa tunazo, za kupanda tunazo. Haleluya! Umepewa kazi kubwa, lakini uko hapo tu mtu wa kutetemeka, na umeambiwa usitetemeke. Unatetemeka kwa sababu ya watu wenye pesa, usitetemeke. Ukisimama mbele yao, sema, sema Mungu anaweza. Haleluya! Usitishwe tishwe na wenye dhambi humu. Haleluya! Umeitwa taifa la Mungu, umeitwa mtu wa Mungu, umeitwa. Haleluya! Haijalishi umepita kwenye mateso mengi. Hebu angalia, umepita kwenye mateso, lakini hebu jiangalie, hakuna mahali hata umechubuka, hakuna hata mahali una alama. Mtu akikuangalia kama ni mdada anataka kukuchumbia. Unaona maneno haya? Na huku unapita kwenye mateso yako unasema Mungu nakufa leo au kesho. Wapi? Hakuna cha kufa. Mungu alikujua, alikuchagua tangu tumboni kwa mama yako. Kwa hiyo mtu asikudharau bwana. Mwambie kama ni pesa zako potelea mbali nazo. Kwa sababu hata una uwezo wa kumwambia asiwe na pesa na asiwe nazo tena. Huo uwezo unao. Tuko pamoja? Una uwezo wa kuambia mtini ukauke na ukakauka. Uwezo huo upo kwako kama nabii wa mataifa. Haleluya. Kwa hiyo tuko katikati ya watu kama nabii, manabii wa mataifa. Wacha kuogopa, usiseme mimi mtoto, Mungu amekataa. Hakuna cha kusema hujui kusema, lakini neno la Mungu liko katika kinywa chako. Ondoa uzembe, ondoa ulegevu. Haleluya. Na uweke roho ya kuamini ya kwamba mimi nimeitwa na Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nani amekudharau? Mumeo. Mumeo si kitu. Mkeo si kitu. Babako mamako si kitu hao. Hao ni wapitao tu. Haleluya. Kitu chochote kinaweza kikainuka kikakudharau, si kitu. Si kitu. Na wewe sio mtu wa kudharaulika. Wanaodharaulika ni wazinifu na wavuta bangi, lakini watakatifu, manabii wa Bwana hawatakaa wala watu wa kudharaulika. Kuna mtu kudharau, achana naye, ni kichaa. Ni wazimu tu na wadudu kwenye kichwa. Unadharau nabii wa mataifa. Kwa kuwa mimi ni nabii wa mataifa, mtaniona leo, mtaniona kesho, mtaniona kesho kutwa, na mwaka ujao mtaniona. Naenda mbele tu, nabii wa mataifa. Haleluya! Wewe umechaguliwa kuwa nabii wa mataifa. Wacha kulegea, usimame kishujaa, wacha kushiriki mambo ya upumbavu. Ukikaa kati ya watu wenye pesa unatetemekea hapo. Mimi sina hata ndururu na neno la Mungu. Kuna kitu ambacho watu hawana. Tuko pamoja? Eti wanakudharau au ni wenda wazimu. Wanaodharau manabii wa Bwana walio katika ulimwengu, wenda wazimu tu. Na kichaa kitawatoka mpaka watubu. Tuko pamoja? Umechaguliwa na Mungu. Si masuala ya mchezo. Unatakiwa kutembea ujue ni mtu uliyechaguliwa. Umeitwa na Mungu na umeitwa. Mungu anasema atakufikisha popote anapotaka ufike. Atakupeleka popote anapotaka uende. Atakupeleka. Hata kama akitaka uwe ikulu sasa hivi, utakuwa ikulu. Hakuna mtu atakayezuia. Tuko pamoja? Popote anapotaka atakufikisha.
Wasiwasi, uache kushangaa shangaa maisha jinsi yalivyo. Jitambue na uyashike maneno ya uzima. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 3
Mstari wa 7 na wa 8. Kutoka 3:7-8 soma.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Haleluya, haleluya. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso kwa sababu ya wasimamizi wao, maana najua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha
Kushuka kwa Mungu ni kwa ajili ya watoto wake, ili watolewe kwenye hali ngumu na nzito walizo nazo, watolewe kwenye hali mbaya walizo nazo, wapandishwe kutoka katika hali hizo mpaka wafikishwe mahali pa watu wenye heshima. Haleluya, tuko pamoja? Mpaka ufikishwe mahali pa watu wastahilio kuheshimiwa, hata kama uko hali gani. Kusudi la Mungu na mwito wa Mungu ni ili upandishwe kutoka hapo ulipo, upelekwe mpaka mahali penye nchi njema ya kutosha. Haleluya, mahali palipojaa maziwa na asali, mahali ambapo utakuwa tena na shida. Kwa hiyo endelea kusubiri. Haleluya, endelea kuwa na msimamo wa kimungu. Mungu hata kuleti down hata siku moja. Mungu anaendelea kukupandisha step by step. Haleluya. Wewe endelea kufanya mapenzi ya Mungu tu, utapandishwa step by step. Haijalishi hali zinakuwaje, sijui uchumi unakwendaje, hilo halimtishi Mungu. Mungu atapandisha watu wake step by step mpaka utakapofika mahali pa mtu mkubwa, mahali pa tajiri, mahali pa waziri, utakapofika mahali pa mtu mwingine. Kusudi la Mungu ndio hilo. Wewe kaa katika mapenzi ya Mungu, fanya mapenzi ya Mungu, enenda katika mapenzi. Simama katika mapenzi ya Mungu. Endelea kutimiza mapenzi ya Mungu. Kusudi la Mungu ni ili kwamba upate kufikishwa. Haleluya. Ufikishwe kwenye mahali pa afya yako kamili, uzima wako kamili, baraka zako kamili. Haijalishi utapitia dhiki, haijalishi utapitia shida, lakini Mungu hatamwaibisha mtoto wake hata mmoja wapo. Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu kwamba wewe lazima upandishwe mpaka ufike. Yesu alikuja ili tupandishwe mpaka tufike. Haleluya. Kuja kwa Yesu si kwa ajili ya kitu kingine, kwa sababu Yesu ndio mfano uliokuwa wa Musa kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Sisi ndio wana wa Mungu sasa. Yesu alishuka ili atupandishe kutoka katika nchi za shida na taabu, atupeleke mpaka nchi njema, mahali palipojaa baraka na mema na uzima, mahali tutakapokula pasipo matatizo, tutavaa pasipo matatizo. Haleluya, haleluya. Umeitwa, umetambulika na Mungu amekutambua. Haleluya, umeitwa kwa ajili yake. Amen. Hili lazima upate kulielewa, lakini watu wasiosadiki watawayawaya, kwa sababu mara watashika dhambi wataacha, mara watashika utakatifu wataacha, mara watashika dhambi, mara wataamini wataacha, mara wataishi utakatifu wataacha, mara watakuwa waongofu, mara watarudi nyuma. Yaani ndio kazi zao. Sasa watu wao hawana mahesabu katika mambo ninayosema, lakini watu wanaoishika kweli hata milele, watu wanaokamata kweli wanaenda nayo, hawa watu watapandishwa mpaka wafike mahali pa Mkanaani, pa Mhivi, pa Mhiti, pa Mperizi. Watafikishwa mahali pa matajiri, watapandishwa mpaka wafike.
Mimi sizungumzi juu ya watu wanaojichanganya changanya na dhambi. Wajichanganya na dhambi watengeneze njia zao. Amen. Wanaojichanganya changanya, tengeneza njia zako na usiache. Ili uwe mwana wa ahadi, ili uwe mwana wa wito wa kimungu. Haleluya. Kwa hiyo umeitwa. Na huu wito wako una mambo mengi ambayo Mungu amesema. Na haya amesema kwa ajili ya mtu yoyote atakayeamini mahali hapa. Amen. Mtu atakayeamini na kusimamia sasa yale yapaswayo, huyu ndiye atakayefikishwa mahali pa Mkanaani na Mhivi na Mhiti na Mperizi na Myebusi. Haleluya. Huyu mtu atafikishwa kwenye baraka zako. Lakini usiseme mimi ni mtoto. Mungu amekujua kabla hujatoka tumboni. Kwa hiyo masuala ya kuwa mtoto hiyo sio kitu hiyo. Tuko pamoja? Mungu anazungumza kwamba alijua mtu kabla hajazaliwa, ili usije ukasema hapa wewe ni mtoto. Kama ulijulikana kabla hujapasuka macho, kabla hujaona dunia hii, Mungu alikujua. Kwa hiyo wewe ndio unayetakiwa usadiki na kuamini na kuendelea kuwa na kiwango kikubwa cha imani ya kuamini ya kwamba yatawezekana, hata kama ni yepi, hata kama ni magumu, lazima nitashinda kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Nabii wa mataifa ataendelea kuyatabiria yaliyo yake, ataendelea kuvunja yaliyo mabaya, ataendelea kujenga yaliyo mema, ataendelea kuvunja yaliyo mabaya, ataendelea kujenga yaliyo mema. Umeitwa kwa mambo makubwa. Haleluya. Hujaitwa kwa mambo madogo, na unatambulika na serikali ya juu ya mbinguni. Tuko pamoja? Unatambulika. Halo, tuko pamoja? Unajua kwamba unatambulika? Unatambulika na serikali ya juu. Wacha walalawei waliokukataa na kufuta jina lako kwenye vitabu vyao. Wewe unatambulika na serikali ya mbinguni. Kama tunaishi hapa alafu tunatambulika na serikali ya mbinguni, hilo jambo linatisha kupita maelezo. Amen. Usiseme mimi ni dada tu, unatambulika na serikali ya mbinguni. Amen. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na 10. Unatambulika. Baraka zilizonenwa hapa ni za mtu aaminie jamani, yeye. Tuko pamoja? Ni za mtu aaminie. Mtu anayesadiki. Baraka za mtu aaminie. Sura ya 5 mstari wa 9 na 10 kitabu cha Ufunuo.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Haleluya. Mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Hatutawali kwanza mbinguni, tunatawala kwanza hapa. Hamuelewi katika hiki kijiji hiki tunatawala hapa. Hamjui. Walijaribu sana kutuondoa lakini hatuondoki, tunatawala. Sasa nyinyi watoto wa Mungu, wito wenu ni wa kutawala hapa. Nyinyi ni makuhani wa kifalme. Haleluya. Nyinyi ni watawala wa hapa. Mmenunuliwa mkafanywa kuwa makuhani wa kifalme. Haleluya. Mimi sijui niseme. Ngoja nirudie tena. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Kwa hiyo hakuna kusema kabila yako ndio ya Mungu, hamna. Kila kabila Bwana.
Ambaye huamini wala usadiki, utawale nini? Tawala, tawala ujuzi kaptura. Lakini ukiamini utatawala magari, utatawala mashamba, utatawala manyumba, utapata mema, utapata baraka. Watu wanaoamini, wanaosadiki. Kama serikali, ngoja nikwambie, kama serikali ya mbinguni inasema kwa hiyo damu ya Yesu tumenunuliwa, halafu ikasema hiyo serikali ya juu ya kwamba tuko hapa tunatawala hapa, wewe unasemaje? Uko humu na kutetemeka tetemeka. Hujui hapa umeambiwa utatawala wachawi, utatawala walevi, utatawala waongo, utatawala wazinifu, utatawala. Haleluya! Kazi yetu ni kutawala hii dunia. Tumepewa kazi ya utawala. Tembea kwa maringo kwa sababu umepewa kutawala. Ukiona viwatu vyenye macho mekundu umeshtuka tayari. Ukiona viwatu vimekaa vipi umeshtuka tayari. Tawala kwa jina la Yesu. Acha kutishika tishika hapa. Watawala hawatishiki. Watawala wana uwezo utokao juu, na sisi tuna uwezo utokao juu. Usitishwe tishwe. Haleluya. Umechaguliwa kutawala. Unapotembea, tembea kwa imani. Fanya kazi zako kwa imani. Kaa nyumbani kwako kwa imani. Toka kwa imani. Rudi kwa imani. Keti kwa imani. Lala kwa imani. Unatawala. Wewe ni mtawala. Kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu ya watu wa kila kabila, kila lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Haleluya! Sisi ni ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Unapocheza, cheza kama mfalme na kuhani kwa Mungu wako. Kwa nini tuendelee kuwa na mashaka? Kwa sababu eti sina kiatu cha pili. Kiatu cha pili kitakuja kwa mtu aamini. Hiki kikifanya nini? Kwani umeshajua wewe ni wa kutawala viatu? Umeshajua wewe ni wa kutawala? Mungu amekuita kutawala. Haleluya. Wito wako ni wa kutawala. Umeitwa kutawala. Kwa hiyo wanatakiwa wanaokaa jirani yako wajue kuna mtawala hapa. Ni kweli Kimbie, wachawi ndio wakimbie. Watoto wa Mungu nendeni mbele, wachawi watakimbia tu. Usiogope, hata kama wako wengi kijijini kwako, wachawi, walevi, waongo, wavuta bangi, majambazi, wauaji wako pande zote, usiogope, utatawala tu wewe. Watakimbia wala wewe utakimbia kwa jina la Bwana Yesu. Uache jumba lako kama hilo alafu kimbie la kwako, sio la kukodisha, la kwako, alafu utakufa jamani. Haleluya. Haleluya. Simama, watakimbia dada. Watakimbia lazima tu. Haleluya. Tumeagizwa tunatawala hapa. Sisi ni ufalme na makuhani wa Mungu wetu. Tuko hapa kumwakilisha. Ndio maana usijichanganye changanye na viubarikio. Naenda 40, hata nimealikwa 40 yangu hapo. Kaambia sisi hatuendi 40. Asubuhi na mapema jana naona huyu akialikwa. Mwambie baba tuna 40 hapa. Nikamwambia hata ungekuwa na kisiki. Mimi siendi huko. Haleluya. Sijichanganye wala sitafuti mazishi. Nikishiriki nao ni kwa sababu ni mwanadamu, lakini sitafuti eti kesho washiriki kwangu. Kwa sababu sijui hata atakayeshiriki msiba wangu mimi hata sijui. Haleluya. Wala usitafute tafute kujiunga nao ili kesho asikuache, hakuna. Haleluya. Ngoja ufe, Mungu anajua atakao kuzika. Haleluya. Sisi tunatawala. Anaweza akaja kukuzika hata Rais Kikwete. Sisi tunatawala. Unafikiri labda huyo Obama ni mkubwa sana, anaweza kuja kunizika mimi Manda. Akasema tunaenda, tunasikia kuna mtu wa Mungu amekufa huko Tanzania, tunaenda kumzika. Ili uone. Tunatawala Bwana. Unaogopa ogopa. Unatishwa tu na wakulapiwa na wakulapia. Unaogopa ogopa. Atakuja kwa waje kwako atakusaidia nini? Watu hawaachi mke wa mtu, hawaachi mume wa mtu, watakuja kukuzika, watakupeleka wapi hawa? Si afadhali wawili watakatifu wakufikie tu. Watakatifu wawili. Sio kuzikwa. Nataka mnasi ya walevi eti ndio watu wanaona fahari gani watu wameenda jehanamu. Haleluya. Mimi naomba sana, simamia wito wako. Umeitwa kutawala. Tembeeni mtawale hapa. Mbona mnajichanganya changanya? Mungu atuangalie, ndio maana anakuacha. Aje kutembea na watu wenye wasiwasi wa maisha. Unatakiwa kujua mimi ni mtawala wa chakula, ni mtawala wa mapesa, ni mtawala wa kila kitu. Unatawala. Na uache. Haleluya. Ache kujionyesha onyesha mtu shida shida.
Kifua mbele, sema mimi ni nabii wa mataifa, vyakula njooni. Waje huko machakula waletwe. Niambie machakula yaletwe. Haleluya. Si wewe una neno la unabii, sema machakula njooni, mavazi njooni, mapesa njooni, magari njooni, majumba njooni, mashamba njooni, njooni. Muje mnihudumie mimi nabii wa mataifa. Na wasiwasi wa makoti, waambie makoti njooni, muje nihudumie mimi nabii wa mataifa. Ili wajipange huko kwa neno la unabii, waje kama ile mifupa iliyotabiriwa ikawa hai. Una wasiwasi juu ya nguo? Sitabirie nguo, siambie nguo njooni, nguo njooni. Kwa imani wewe sema tu nguo njooni, toka kaskazini njoo, toka kusini njoo, toka mashariki njoo, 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 uletwe mpaka hapa. Uvae, hudumia nabii wa mataifa. Haleluya! Umechaguliwa. Serikali ya mbinguni inakujua Bwana. Tembea kama mtu uliyejulikana na serikali ya mbinguni. Haleluya! Unapotembea, unatembea kama mtu umejulikana na serikali ya juu. Unakaa kama mtu ambaye ameshikwa na magonjwa ya kisasa. Haleluya! Haleluya! Tembea kifua mbele, mwambie Bwana ni wewe tu, niko na wewe. Unatembea kama Elia, nabii aliyekuwa na nguvu za Mungu. Haleluya! Ujue una nguvu za Mungu za kubariki maisha yako, za kuinua maisha yako, za kukufanya ujulikane, za kukufanya ule, za kukufanya unywe, za kukufanya ufike mahali Mungu anataka ufike. Haleluya. Haleluya. Umeitwa wito mkuu sana wa Mungu ili kwamba ufanyike mshangao kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ushangaze ulimwengu kwa mafanikio, ushangaze ulimwengu kwa baraka, ushangaze ulimwengu kwa namna utakavyokaa katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Wito wako ni mkuu. Tumalize na kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili, tumalize na kitabu hicho. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 na wa 10. Wewe ni wa tofauti. Mimi naomba ujielewe hivyo kuanzia leo, na kama ulikuwa mzembe mzembe katika mambo ya kusadiki na kuamini, kuanzia leo kamata hilo daka na usiliachie kwa jina la Yesu. Utembee dunia, dunia inakujua, haikujui wewe, usitake kuelewa, lakini Mungu aliyesema lazima atatimiza kwako. Mstari wa 9 na wa 10, ndugu yangu, sura ya pili kitabu cha Petro wa kwanza.
Mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani, mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Haleluya. Mungu yasiwe kama mizaha yenu, maneno ya Mungu yawe kitu halisi Mungu anachosema na wewe. Bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Unajua ni kwa nini Mungu anataka kufanya mambo makubwa kwa watu wake? Ili wazitangaze fadhili zake. Anataka kukutendea maajabu ili uendelee kuzitangaza fadhili zake. Anataka kukupa mambo makubwa makubwa ili uendelee kuzitangaza fadhili zake. Haleluya.
Wanatatizika. Tumesoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 9 na 10. Bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Tumeitwa tutoke gizani, tutoke mashakani, tutoke magonjwani, tutoke umasikinini, tutoke. Tumeitwa tutoke. Umeitwa utoke huko, umeitwa utoke kwenye umasikini wako, uje ukalishwe pamoja na taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Umeitwa utoke gizani, dada, toka gizani. Mbona una mambo ya kujificha ficha ya gizani? Umeitwa utoke huko. Toka huko, hayo yalikufanya hata ukawa huna kitu. Toka huko, mimi nilikimbia huko, nikakimbia huko, leo niko nuru ya ajabu. Haleluya! Tumeitwa tutoke gizani. Hata kama tulikuwa hatujulikani, sasa tutajulikana kwa sababu tuko kwenye nuru ya ajabu. Tuko pamoja? Tumeitwa kutoka gizani, utoke kwenye umaskini, utoke kwenye mikosi, utoke kwenye hasara, utoke kwenye lawama, utoke kwenye magonjwa na mateso. Umeitwa kutoka huko. Haleluya! Ili uingie kwenye nuru ya ajabu ya Mungu yenye mafanikio, kwa sababu hakuna mfalme ambaye anaweza akaishi bila gari. Sasa kama sisi ni taifa takatifu, watu makuhani wa kifalme, magari ni mali yetu kwa ajili ya kufanya kazi za kifalme. Wafalme gani umeona akitembea kwa miguu? Lazima tutaendesha magari sisi sote. Lazima tutadrive magari sisi sote, sisi sote. Sote. Usiseme kama mshahara kangu, wewe ni taifa. Umeelewa wewe ni taifa takatifu la Mungu? Umeelewa wewe ni kuhani wa kifalme? Mpaka utakapoelewa. Lakini ukionaona aibu kuhusu masuala hayo, karagabao. Magari yatakaa na makuhani wa kifalme bwana. Majumba ni ya makuhani wa kifalme bwana. Haleluya. Lakini wasiojitambua huko, endeleeni kukaa na maskini wenu hapo. Kwa sababu sasa hutaki kujitambua, mimi nikwambieni. Mimi napiga kelele hapa miaka sasa mwaka wa 8. Napiga makelele. Wewe unasikia ni makelele. Hutaki kuamini wala kusadiki. Haya, watoto watakaoamini utawaona kesho wanatokea. Lakini wenye miaka 20 na kuendelea wapingaji watabaki hapa hapa tena. Bali nyinyi, Biblia inasema bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Nyinyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa kwanza mkupata neema, bali sasa mmepata neema. Haleluya! Ulikuwa hujasamehewa, sasa umesamehewa. Haleluya! Ulikuwa mtu usiyefaa kitu, sasa unafaa. Hakuna aliye tena na mamlaka kuweza kukuhukumu katika neno lolote, kwa sababu umepata neema. Haleluya! Wewe ni taifa takatifu. Hata kama mashetani walikunyanyasa, lakini leo wewe ni taifa takatifu. Wewe ni kuhani wa kifalme, tembea mbele kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya! Wewe ni taifa takatifu sasa. Mungu amekuita utoke gizani.
Uingie katika nuru yake ya ajabu, utembee katika uwepo wake, uenende mbele zake katika utakatifu wote, katika heshima yake, katika utajiri wote, tuenende mbele za Mungu. Haleluya. Mimi ninakuomba sana utambue wito Mungu aliyekuita. Mungu hakukuita ili uendelee kulia siku zote za maisha yako. Mungu alikuita ili kwamba apate kuzidhihirisha fadhili zake kwako. Amen. Apate kudhihirisha fadhili zake ili apate kukuokoa kutoka katika kila mateso na shida. Ndio maana ya kuja kwa Yesu. Alikuja kuchukua mizigo ya watu wake. Alikuja kuchukua mateso yao na dhiki zao ili wapate kupumzishwa, wapate utajiri, wapate heshima, wapate mema, wapate mibaraka, wakalishwe katika mkono wake kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naomba sana kuanzia sasa utambue vile ulivyoitwa na upate kusadiki ya kwamba alikuita hata kama unajiona ni mnyonge kama mtoto. Mungu anasema amekuchagua tokea kabla hujazaliwa, kwa sababu alikujua, na ulipokuwa unazaliwa hapo ndipo alipokutakasa na kukufanya kuwa nabii wa mataifa. Amekufanya kuwa nabii wakati unatoka tumboni kwa mama yako. Amekufanya kuwa mtu wake, amekufanya kuwa taifa lake wakati unazaliwa. Haleluya. Hiyo wakati huu unapokwenda mbele za Mungu, unatakiwa sasa kutambua nafasi yako na kutambua wito Mungu alikuita. Mungu alikuita ili kwamba utoke gizani. Mungu alikuita utoke kwenye huzuni zako. Mungu alikuita utoke kwenye mawazo yako binafsi ili uingie sasa katika nuru yake ya ajabu. Nuru yake ya ajabu ndio kusimama katika kumtumikia yeye. Nuru yake ya ajabu ndio kusimama sasa katika utakatifu. Nuru yake ya ajabu ndio kusimama sasa katika kumtumikia. Ukiwa kama kuhani wa mfalme, lolote utakalonena Mungu atalisikia. Lolote utakaloamuru litakuwa. Lolote utakaloagiza Mungu atafanya, kwa sababu umekubali kuwa kuhani wake, kuhani wa mataifa, kuhani wa kifalme. Mungu amekuchagua, na kwa sababu umechaguliwa, unatakiwa sasa kujitambua katika nafasi yako. Tusimame ndugu zangu.
Bado nakumbuka maono niliyoyaona zamani. Nalimwona Bwana meketi, amezungukwa na halaiki. Naliona watu makundi makundi, wakimwendea wapewe haki. Tena nalisikia sauti za vilio, wakimiminia machozi miguuni. Nalisikia majina ya watu yakitajwa.